Usimamizi wa bima ya afya ya kitaifa nchini NHIF imepuuzilia mbali madai ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza imefuta mpango wa mradi wa Linda Mama. Linda Mama ni mpango ambao ulianzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambao unalenga kina mama wajawazito ambao hawana uwezo wa kusimamia gharama ya matibabu wakati wa ujauzito. Kupitia taarifa yake kwa umma, NHIF imehakikishia Wakenya na kina mama kwa jumla ya kwamba mpango huo bado hupo. Pia NHIF imetaja kuwa zaidi ya kina mama milioni 6 wamefaidika na mpango huo tangu ulipoanzishwa mwaka 2017. Katika mpango wake wa uzazi wa bure katika hospitali za umma, serikali iliondoa ada zote katika huduma za kwanza za kina mama wajawazito. Waziri wa Afya Susan Wafula pia amehakikisha kwamba serikali inawashughulikia kina mama wajawazito kupata huduma wanazohitaji. Akizungumza katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi eneo la Eldoret, waziri alitaja kwamba mpango huo ni mzuri na utaendelezwa hata na serikali zijazo.
I know many people, there has been talk in the media that Linda Mama has been scrapped off. I want to confirm to you as the Minister for Health that Linda Mama is still with us. All the pregnant mothers are being taken care of under Linda Mama.
Vilevile amedokeza kwamba serikali ina mpango wa kujumuisha mipango yote ya bima ya afya chini ya mpango huo kurahisisha utoaji wa huduma za afya.
However, I need to mention that previously we have had several amalgamated schemes in NHIF. But now we are putting them together so that we are able to cover per household. And our intent is that we move, at the moment we have 1 million indigents on the cover, and we have an intention of moving up to 5 million. And if we move to 5 million household, if you multiply by an average of 5 people per household, that means in the next 2-3 years, we shall have 25 million Kenyans on NHIF.
Waziri Wafula pia limedokeza kwamba serikali imeanza mpango wa ujenzi wa hospitali ya rufaa eneo la Uasin Gishu ili kuwapa huduma wakazi wa kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya.
I'm also happy that I have come after His Excellency has made a pronouncement regarding the new referral hospital at Kiplombe, which as a foot soldier or as his handwoman, I came to just start the process. And we have had very good discussions regarding that. And I'm excited that in a few years to come, we'll be in a different space, much expansive and able to take care of the needs of not only Uasin Gishu, but the region at large.
Samson Jura, Mwanga wa Ebru.